Nini wanafanya? Unasema fulani ameingia. Baada ya wiki 3 anasema nimeonelea hapa hakuna justice, acha nirudi pale. Alikuwa amekuja kuwachunguza. Haleluya. Aliwasikia mwingine anasema tunajua vile mnapanga. Saa hii sasa tension ile iko Kenya, juu ni mchana, huyu ametoka Yuda ameingia Azimio, huyu ametoka Azimio ameingia. Kwa hivyo sasa they are worried, manake siri zetu umejua, siri zetu umejua. Hapo ndio vita inatokeanga. Lakini ukiomba, tukiomba na tuwe wise, taifa litapata amani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Because macho ya wanadamu huwa inadanganyika haraka. Ukiweka mkutano hapa, kuna watu wawili watakuja, jenda ya kike na jenda ya kiume watakuja mkutano yako, na alafu kuna wengine wawili tu kati ya hao watu wawili hawa, kuna mmoja amekuja kwa sababu arudi na unga nyumbani, na kuna mwingine amekuja kusikiza manifesto yako ni gani. But siku hizi hata wapeani manifesto. Ni asambulia wale, asambulia wale, tupige makofi twende nyumbani, ule apewa 200, apewa 50, apewe. For how long hii itaendelea hii Kenya? Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ukiona umati imekuja, wewe unafikiria hao wako hapa chachi wote ni marafiki zangu. Kuna mwingine wakula ako kwa ibada na ameambiwa hii kitambaa enda nao kwa sisi. Tumewaona kule tuliama. Anaambiwa pastor akihubiri una inyonga hivi kitambaa. Atanyongwa aanze kukohoa anguke hapo akufe. Ha? Si wameituma tukiwa kule wengi. Haleluya. Mwingine ambao utafanya miguu hivi na pastor atachanganyikiwa. Hapo ujuangi miguu huwa inaongea. Ha? Miguu huwa inaongea. Uliza mwenzako kama anajua miguu inaongea. Praise the Lord. Miguu huwa inaongea na kila adui anaongea kwa miguu kinyume na maisha yako. Let me show you something. Manake unajua mambo ya rohoni ukijua utaenda mbali, lakini usipoijua utakuwa mtu wa kukandamizwa. Manake wanaongea hata na macho. Wakati tunaongea habari ya kupiganiwa, nimewahi ona Mungu akipigania watu. Nimeiona Mungu akitetea watu wake. Praise the Lord. Are you there? Proverbs. Kuanzia verse 12. Methali. Nani atasomea? Chapter 6. Chapter 6. Kuanzia mstari wa 12. Nataka tusomewe na mtu ndio useme ni Biblia yangu inasema hiyo peke yake. Ndio uelewe ya kwamba hakuna kitu akinanga. Unaweza uone mtu amejishika hivi lakini ni kombora na kutupia.
Mithali 6:12. Mtu asiyefaa kitu,
Mtu asiyefaa kitu,
mtu wa uovu,
mtu wa uovu,
huenda njiani mwenye kinywa cha upotofu,
huenda njiani mwenye kinywa cha upotofu.
hukonyeza kwa macho,
Ukonyeza, hiyo ni kumaanisha ni signal. Ukonyeza kwa macho.
Hunena kwa miguu.
Unena kwa miguu. Miguu inaweza ikaongea. Anafanya miguu hivi, anasema nimekufunga. Unaombea watu, anafanya hivi. Mko naye kwa ibada, wewe unafikiria ni rafiki. Na kila adui ambao utumwa kuja kukonyeza macho, to signal the eyes, akiwa na meaning zake, kukonyeza miguu, kufunganiza miguu yake au mikono, iwe ni kwa duka yako, iwe ni kwa huduma, hawa watu Mungu apigane nao. Mtu anaweza asimame kwa duka tu na anafanya hivi, wewe unafikiria Kumbe ni kufunga, anasema leo hakuna mtu ataingia. Lazima tujue mambo ya roho. Hebu rudia hapo tena Pastor Bobo. Ukonyeza?
Hukonyeza kwa macho,
Ukonyeza kwa macho.
hunena kwa miguu,
Unena kwa miguu.
huwaashiria watu kwa vidole vyake.
Uachilia watu kwa vidole vyake. Jamaa mmoja alienda kununua gari. Alikuwa nimemwelezea, akaambia unaweza ukaibiwa live. Anambia nina mtu ninajua. Nikamwambia utagongwa. Akaniambia hapana, huyo mtu namjua. Jamaa alirudi akiwa amegongwa. Nikamwelezea mimi nimefanya biashara miaka nyingi na naelewa lugha ya wanabiashara. Broker wanajuana na wauzaji wanajuana. Hivi saa hii nikikusalimia hivi brother, kama mimi ni broker na nataka kitu yangu, kwa hiyo hata kama gari ni mbaya, tukisalimiana unanifinya mkono mara moja, hiyo nakwambia 50 au 5K. Na mimi kama sitaki, kama nataka 10, kama umenifinya mara moja na kufinya mara mbili, nakwambia nataka hiyo ni 10. Wewe uko hapa tu unafikiria huyu mtu hawezi akona. Hiyo nikumwambia itikia gari ni nzuri, tutakupea ngiri kumi. Uko hapa huna kitu unaelewa, unaangalia tu gari. Hii gari nzuri. Unaionaje? Anakuambia hii gari hii ukiacha hivyo hii huwezi pata ingine. Inabomokea barabarani. Kuna moja iliuzwa mahali ilibomokea barabarani. Ilikuwa imeliwa chini kaija ukanyaga kuu, akasikia mguu imetokezea chini. Na hiyo yote ni broker. Haleluya. Wanaongea na mikono. Ha? Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwa wauzaji viatu, wale wako hapa, mnauzanga viatu aje zini, unasikianga namba fulani. Na hii ni namba 6. Wao wanaelewa lugha yao, wewe hujui. Si namba hii ya namba ya pesa. Praise the Lord. Sasa be wise. Elewa kuna watu wanaongea na mikono. Wewe unafikiria wamekuja wakiwa upande yako. Nina watu wengi nimewahi ombea hapa, nakwambia huyo mama anakuja anaangalia vitu zake hivi. Haleluya. Nikawa naongea na mchungaji wangu mmoja jana. Akaniambia walikuwa na crusade na akaja mzee mchawi. Na kwa sababu kuna sauti ya vyombo hawamsikizi, yule mzee akawa anaangalia hivi, anaongea. Pastor akaelewa huyu jamaa ni broga, anaroga. Akamuuliza unataka nini? Akamwambia nimeapa leo kama utakufa mimi si mchawi wa kawaida. Haleluya. Akamwambia kama leo hutakufa wewe pastor, mimi si mchawi wa kawaida. Akamwapia. Pastor akaomba, akaenda kulala. Akiwa amelala, siku ilikuwa mbali. Mmoja wa wale ndugu walikuwa anamsukuma, wanaambia wewe enda, wewe enda. Alisema aliota watu wamekuja, sijui walimpatia nini, wakaanza kukula, alafu mmoja akaja akampiga tumbo pa. Jamaa alikuwa analia kama mtoto. Sasa alipopigwa akasikia vile tumbo imempiga, akaanza kuumwa, akachomoka mbio, mke naye akachomoka akamfuata, wakaenda kanisani. Ndio mke akatuma ndugu mwingine akaenda akaita pastor. Aliambia alimwombea usiku yote. Ndiye akatapika, ndiye akawa delivered, ndiye akafunguliwa. Let me tell you, I don't care wamekupatia masaa mangapi. I don't care wamekupatia siku ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati dada moja alibarikiwa, unajua nilisema ni vizuri kuongea ushuhuda ya mtu akiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa nitataja tu dada alibarikiwa. Mimi niliitwa kando, nikaambiwa hii na ni kweli kulingana na medical hivyo ndio wanajua. Nikaambiwa huyu akiwa na condition kama hii, hii inakaanga only 1 hour na hapo tunatoka. Praise the Lord. Nikamwambia sasa juu niko hapa na nimeona mtoto. Hiyo siku niliruhusiwa kuingia nursery kule Kiriti kwa kanisa. Nikaingia. Picha ilisema maji imejaa tumbo na inaongezeka.
Yesu asifiwe. Haleluya. Na ni kweli alizaliwa tumbo ikiwa kuu. Niliomba nikasema haitaongezeka, lakini atakojoa. Na unajua maji kama iko kwa njia ambayo inaweza ikakojolewa, itakojolewa kweli. Lakini Mungu anaweza akasababisha anything. Nikasema ataikojoa itaisha. Alikuwa ameambiwa atapelekwa Kenyatta, wapi wapi, picha nini, but at the end of the day kulala na kuamka haikuwa kitu ya kawaida. Manake sasa hata daktari mmoja alinishuhudia tukiwa na mke wangu neighbor hapa, mara ndiye alilala kwa ward that night. Aliambia ilifika mahali hata yeye anaambia, niliona nilikupigia asubuhi, manake niliona hizi kama tulikuja tuliomba hapa na nikaacha nimemuombea. Baadaye alilala kukojoa, hiyo ndiyo aliniambia, alilala kukojoa, akiamka tumbo imepoa. Haleluya. Mara yangu ya mwisho kwenda yule nilikuta, aliniambia, akaniambia, alikataa kwanza niingie, akaniambia tukiwa hapo nje, akaniambia unajua hii shida vile iko lazima apelekwe, ni shida ya moyo, sasa hawezi survive bila machini, lazima apelekwe wapi wapi wapi. Lakini nikaita mama yake, kaongea pale, nikamwambia wewe amini Mungu kule ametoka, because aliyehasha huyo mtoto kwanza ni mmoja wa shirika wetu. Anaambia the only mahali ulikuwa unaguza unasikia kuna hope ni kitovu, hakukuwa na any other nini za mtoto kuonezana ana survive. Hapa ndio ukifinya alikuwa anasema ndio ulikuwa unasikia kama iko. Bwana Yesu asifiwe. Because hata wao walikuwa wamesuka, but kupitia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja akatolewa kwa ile maji. Ile moyo ilikuwa inasemekana haiko sawa, ikawa iko sawa. Picha alikuwa ameambiwa atapigwa, hakupigwa, na sai ananyonya akiwa nyumbani. Haleluya. Ndio nasema hivi, ripoti inapeanwa vile ilivyo. Daktari alipeana vile ilivyo kulingana na vile wamesoma, na ni kweli ilikuwa ni shida kubwa kwa kuonekana, lakini kwa macho ya Mungu, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, hakuna kitu ngumu. Haleluya. Sijui kama tunaelewana. Huyo alikuwa amenizuia, alirudi akaambiwa hapana, huyu ilisemekana akikuja asizuie kuingia. Akaniita, nikaingia, nikawaombea na wao pia. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ako na nguvu, lakini kuna wale wanaelewa. Nakumbuka mama Kemu alisema, aliambia daktari mmoja, akamwambia umeambia bishop afunge hiyo roho ya kifo, because ilikuwa ni kifo, ilikuwa inaonekana, but through God Mungu alipigana. Somebody say amen. So ndio nasema hivi, hakuna vita ngumu ambavyo Mungu hawezi. Another lady pia akaenda, yeye pia atawashuhudia yake kupigwa picha. Mimi siku moja atarudi atawashuhudia tu. Akaambiwa kuna shida ya abnormal. Aliambiwa ako na abnormality, kitu kama hiyo ya si msipa kwa brain, akaambiwa vitu kama hizo na akasuka. Nikamwambia wewe usiwe na wasiwasi, wacha tuamini Mungu. Hallelujah. Aliniambia that night because it was a demon, ni kipepo tu, aliniambia anafunguka anarudi tena zero. Mpaka daktari wakachoka nayo, ambia sasa wewe hatuelewi mambo yake, na kwa sababu ya ile uoga ya kile alielezewa, alikuwa pia amestuka. Bwana Yesu asifiwe. Alipojifungua mtoto aliambiwa ile kitu picha iliona ile ilisemekana haiko, si eti haikuwa, ilikuwa, lakini Mungu akamutetea. Inua mikono useme, my father, my father, naomba unitetee, unipiganie. Haleluya. Leo ni leo. Utanipea dakika kama 10 hivi ama nimekuchelewesha? Simama na miguu yako, simama kwa miguu yako.
Mwambie Mungu. Unajua Mungu anakujua, Mungu anakujua na atakutetea na atakupigania. Hautaondoka hapo ukashinda, utaondoka hapo ukiwa mshindi leo. Inua mikono yako juu. Ukiweza kupiga magoti yako ni sawa, ukiweza kusimama ni sawa. Ile mbinu unasikia nikiwa hivi ndio Mungu anaongeaga na mimi kwa haraka. Use that formula. Anza kuongea na Mungu.
Yani umeishi kwa vita, umeishi kwa vita. Unajua Daudi aliambia kijana yake ya kwamba, akamwambia jua aliua watu ambao hawakudeserve kufa, na akamwambia, "Don't let him die in peace." Akamwambia huyo mtu hasikufe kifo cha amani. Yani hii ni kumaanisha ya kwamba there are people ambao wamekufanya uwe peaceless. Leo Mungu anaenda kuwafanya waishi. Hiyo the same measure waliokupimia inakwenda kuwa measure back to them. Nasema unapata amani kuanzia leo. Vile wamekupangia leo, tunawapangia hapa kwa madhabahu, mkono wa Mungu utakuwa juu yao. Bwana anakwenda kupigana. Mwambie Bwana, ukija tunamlilia Bwana, unamwambia Bwana, nina imani na wewe leo, siondoki hapa nikiwa mtu wa kukaa bila furaha tena. Nipe furaha, nipe amani. Kila mmoja inua mikono yako juu, anza kuomba amani, anza kuomba ushindi, anza kuomba breakthrough, anza kuomba upenyo, anza kuomba kuinuliwa.
Nyosha mikono hapa kwa madhabahu. Let me tell you one thing. Umetumia nguvu nyingi ndio uweze kudeliver your miracle, lakini haukuweza. Sasa leo ni leo, unaenda kupokea nguvu mpya.